Naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimeweza kutimiza miaka 29. Ni jambo la heri mno, lakini jambo ambalo linaniumiza sana kwa sababu 2026 nilikuwa nimepanga au maono yangu nilikuwa naamini kwamba nitafanikiwa, kwa maana mimi naamini katika swala la kufanikiwa ni kuweza kuwashika watu mikono. Kwa hiyo niliamini 2026 nitakuwa na uwezo wa kuwashika watu mikono zaidi ya watu 2000, lakini mpaka leo hii au mpaka nafikisha mwaka 2026 mimi mwenyewe bado najishika mkono, lakini zipo sababu ambazo zimenifanya nisiweze kufika. Ni kwa sababu ya watu ambao nimeweza kukutana nao, kwa sababu ya fitina ambazo nimeweza kukutana nazo, lakini zote zimenifanya niweze kujifunza kwamba binadamu wapoje. Lakini pia niweze kuwashukuru wale wote ambao wameweza kunisapoti toka naanza katika upambanaji wangu, niweze kuwashukuru mno, sasa wadada ambao wapo Oman, nawashukuru sana kwa maana kuna kipindi ambacho mlinisupport, kipindi ambacho sikuwa na uwezo eh. Kuna wadada ambao walijitoa kunisapoti hata kama nilikuwa sina namna ya kuweza kuwalipa au kuwapa vitabu kwa sababu walikuwa wanahitaji vitabu, walinisapoti, yani nilikuwa nawalilia shida, wananisaidia. Nawashukuru sana mno, na pia siwezi kumsahau marehemu Double Life kwa sababu ni rafiki yangu ambaye aliweza kunisaidia. Kuna kipindi ambacho aliweza kunisaidia, kuna vitu ambavyo tuliweza kushare. Ni mtu ambaye siwezi kumsahau na namshukuru sana, hata kama ametangulia mbele yake, lakini ni mtu ambaye amenisaidia sana. Na pia Yona Fundi ni mojawapo ya mwamba ambaye namkubali sana, ameweza kunisapoti mno mpaka naitwa Isaac Kanyankole, amenisaidia sana, yaani ni mtu ambaye siwezi kumsahau ni mwamba ambaye amenisapoti sana tena sana. Kwa hiyo natamani aweze kujua hilo, na watu wote ambao waliwahi kununua kazi yangu yoyote ile, napenda kuwashukuru sana sana sana, kwa sababu bila nyinyi mimi sio chochote. Na nimetengeneza hii video kwa ajili ya kuhamasisha watu kwamba unapokuwa unapambana, jitahidi sana unajua watu tabia, kwa sababu sio ajabu kuuawa ukiwa unapambana katika njia yako. Kwa hiyo jitahidi sana unakuwa unaepuka watu ambao ni wakatili, watu wakatili, wa binafsi, waongo, watu ambao wanapenda kudhulumu kwenye mitikasi yako, penda kuwa nao mbali, kwa sababu ni watu ambao wanaweza wakakutengenezea mazingira ukafeli. Kwa hiyo hii video ni kwa ajili ya kuhamasisha watu kwamba unaweza kuwa umepanga mipango yako, lakini katika mipango yako kuna watu wanaweza kaingilia katikati wakakuharibia hiyo mipango, na hiyo mipango sio kwa ajili yako wewe uweze kujinufaisha, kwa sababu mimi naamini katika malengo au naamini katika mafanikio ni kusaidia watu. Mimi siamini mafanikio ya mahitaji ya msingi. Mimi naamini kwamba mafanikio ni ile hali unamshika mtu mkono unambadilisha maisha. Hiyo ndio ninavyoamini mafanikio, lakini mimi siamini mafanikio kwamba ni nyumba na gari. Naamini hayo ni mahitaji ya msingi, lakini.